Mwanzoni tulisema tumekuja hapa kwa ajili ya kumpa nguvu mama na kumpa nguvu, kuwapa nguvu viongozi wa kituo hichi cha Furaha. Na tumekuja hapa tumebeba mkaa wa kisasa wa Alkachako ambao lengo kubwa ni kuhakikisha tunahakikisha sehemu zote zenye mikusanyiko ya watu wengi watoke kwenye kupika kwa kutumia kuni, twende kwenye nishati safi, ambao nishati safi tunakubaliana ni pamoja na gesi, lakini pia mkaa ambao hauna moshi, hauna madhara yoyote kwenye hali ya hewa. Na ndio maana tumekuletea Alkachako ambayo box hizo hapo unaziona, na pia tutakuletea zingine na zingine pale ambapo utaona umefurahishwa nazo. Lakini pia tumekuletea sukari. Lakini umeongea kuhusiana na jengo. Mimi nafanya kazi na kampuni inaitwa Magic Builders International. Kampuni ya Magic Builders International kazi yake kubwa ni kusambaza vifaa vya ujenzi. Ni kusambaza vifaa vya ujenzi. Moja kati ya vifaa wanavyosambaza ni pamoja na White Skim Wall Putty, ambayo White Skim Wall Putty tunajua ndio inayo skim. Baada ya hapo ukipiga lipu unakuja kuskim na White Skim Wall Putty. Kwa hiyo kwenye jengo hili tutahitaji hesabu ya fundi, atatuambia fundi wako ambaye anajenga hapa atuambie anahitaji puti za kiasi gani, na then sisi tutakuletea hapa kutoka Magic Builders International ili watoto wetu ofisi yao iwe katika ubora. Na moja kati ya sifa za White Skim Wall Putty ni pamoja na namna ambavyo haishambuliwi na fungus, chumvi chumvi, maji maji wala unyevu unyevu, lakini pia inadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo jengo hili likishaskimiwa inaweza kuilinda rangi ya nyumba yako isiharibike kwa muda mrefu. Lakini cha pili, Magic Builders pia wana supply kitu kinaitwa Magic Gypsum Board. Tunajua sing board unatakiwa upige pale juu, upige sing board au upige gypsum ndani. Pia hizo zitatoka Magic Builders International. Fundi wako atatuambia ni bodi ngapi zinahitajika kwenye jengo hili, na pia atatuambia ni puti kiasi gani zinahitajika kwenye jengo hili. Utawasiliana na sisi, nadhani mawasiliano yetu unayo 7 Media. Kama hauna, watu wangu wako hapa, utachukua namba zao utawapigia ili tuweze kuwasiliana na Magic Builders International, na tutakuja kukabidhi hapa hapa pia. Pamoja na hilo jengo lingine linalofanyia ukarabati pia, wakija Magic Builders they know ni nini kinahitajika ku add pale, na sisi tuta add pia. Hiyo ndo faida ya kuwa na influencer ambaye anafanya kazi na makampuni mengi. Nadhani mnaona tumeleta chakula pamoja na mkaa, lakini kuna mahitaji mengine ya ujenzi. Lakini pia tukipata fursa tutawaletea pia watoto nguo kwa ajili ya watoto waweze kuvaa. Tunajua hilo nalo ni tatizo kubwa, tumepita kwenye vituo vingine tumeona hilo ni tatizo. Lakini kwa sasa tutaweza kukuachia, tutakuachia mchele. Nadhani sogea hapo. Sogea. Mke wangu atakukabidhi mchele, sukari na maharage. Sogea kidogo watoto. Nadhani hivi hapa. Yes. Kama nilivyokuambia nimeambatana na mke wangu Mama Ruby, atakukabidhi mchele, sukari pamoja na maharage. Lakini pia tunaye mwakilishi wa Alkachako ambaye ni marketing manager wetu. Yeye atakukabidhi. Naomba ulete box hiyo. Hizi ndo Alkachako. Na hizi kama unavyoona, sogea kidogo mtoto mtaumia. Kama mnavyoona, umeona inavyohifadhiwa kwenye box ni tofauti na hiyo mikaa mingine ambayo inahifadhiwa kwenye vumbi. Na mkaa huu ukiona ina pisi hizi hapa. Kila box moja lina kilo 10. Hichi kimoja hichi kinaweza kikapika maharage yakaiva na mpaka kila kitu kikafanyika, na ukikiwasha hichi hakizimi kwa haraka kama mkaa mwingine. Huu ni mkaa wa kisasa kabisa ambao unaweza ukautumia kupikia vitu vingi kwa siku moja. Tutakuachia boksi hapa 20 na zingine zitakuja pia kwa ajili ya kuadd, kwa sababu tunaona kituo ni kikubwa na watu ni wengi wanahitaji mahitaji. Hii ndio inaitwa Alkachako, ndio mkaa ambao tunajitahidi kwa namna moja au nyingine kumuunga Rais wetu Samia Suluhu Hasan mkono kuhakikisha watu wanatumia nishati safi na salama. Kwa siku kadhaa utaacha kutumia kuni, utatumia mkaa ambao unawaka vizuri na ukishawaka hauzimi kwa haraka, unaweza kuutumia kwa muda mrefu.
Nadhani unanielewa mama yangu, kuhakikisha kituo cha furaha watoto wanakuwa na furaha muda wote. Lakini hayo mengine ambayo nimeahidi itatokana na wewe, fundi wako atapiga hesabu, atatuambia na sisi tutasupport kwa namna moja au nyingine. Kwa kusema hayo machache, kama una lolote la kuongeza uongeze. Marubu, na chochote la kuongeza mama, au nimemaliza? Okay, sema.
Alka Charcoal ni mkaa unaohifadhiwa kwenye boksi. Kwenye boksi zinakaa pisi 36, kwa ujumla ni kilo 10. Alka Charcoal ni mkaa usiotoa moshi, hautoi harufu, hautoi cheche, na ni salama kwa matumizi ya kupikia na kuchomea.
Okay.
Karibuni sana.
Kwa unaweza kuchomea hata nyama ukitaka. So tutakuachia boksi zako hizi kadhaa. Naomba umkabidhi. Mkabidhi Alka Charcoal hii kwa ajili ya kuhakikisha watoto wa hapa wanakuwa na furaha, na ukiona kupendezwa utatuambia support kwa namna moja au nyingine. Nikiwa hapa kwenye kituo cha watoto yatima hapa Mbweni, nimekuja kwa ajili ya moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta mahitaji mbalimbali ambayo yanahitaji watoto, na nafasi imetolewa kwa viongozi wa kituo. Kama kuna mtu yeyote anaguswa kwa namna moja au nyingine, aongeze pale ambapo mimi nimefanya, na tunapenda ikiwezekana njoo wewe mwenyewe ili uje waone watoto, lakini pia viongozi wapo, anwani zao zipo, unaweza ukawapigia viongozi wakaja ofisini kwako kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwa hichi ambacho wanakifanya. Wanachokifanya ni kikubwa, wanahitaji support kubwa kutoka. Mambo vipi? Mko poa? Msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu amewajalia hicho mlicho nacho. Mimi mnavyoniona hapa nilikuwa kama miaka mingi iliyopita, lakini mpaka leo hii nipo na ninaishi na nina raha kama binadamu wengine, sawa sawa. Kwa hiyo msikate tamaa, mnatakiwa msome kwa bidii, muwe na nidhamu, muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na Mungu atawajalia, sawa sawa. Kwanza tusimame wote, naona mmenanili sana. Changamkeni, piga. Tunataka tupasha tuchome. Pasha, pasha, pasha. Simama wote, simama juu. Simama juu. Pasha, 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 pasha. Choma! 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 So kwa namna moja au nyingine Mwenyezi Mungu anatuita na anatuleta sisi kuja kuwaona, na pia kile kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu tunakileta kwenu, sawa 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 sawa. Yes, mimi naitwa Baba Levo, ni CEO wa 7 Media, lakini pia ni mfanyakazi kutoka Wasafi kwa Diamond Platnumz. Mnamjua Diamond? Mnamjua Diamond? Mnajua wimbo wake gani? Koma Sava. Hebu imba Koma Sava.
Comment ça va?
Koma Sava. Safi sana. So kutoka Wasafi na kutoka 7 Media nikasema nije hapa nikishirikiana na kampuni ninayofanya nayo kazi, tukiwa tumewaletea zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza tumewaletea viongozi wenu mkaa safi wa Alka Charcoal. Huu ni mkaa ambao unatumika kupika bila kuwa na moshi mwingi, kwa sababu tunajua kituo kama hichi. Kiongozi yuko wapi wa kituo? Unamwakilisha kiongozi wenu wa kituo. Tunajua mnapokuwa mnapika mnatumia kuni, mnatumia na mkaa. Mkaa unakuwa na moshi, unakuwa na mvuke ambao kuna mvuke mwingine unakuwa na sumu. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa nia nzuri unawahifadhi watoto, lakini moshi na mkaa vinakuja vinawadhuru. Sasa sisi tunawaleteni mkaa ambao ni wa kisasa na hauna moshi, na ukiwasha kidogo.